Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa ofisi ya TCRA Zanzibar Suvati Aisa Masinga wakati akifungua mafunzo ya usalama wa mifumo ya TEHAMA Zanzibar kwa maafisa TEHAMA kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Amesema ni vyema maafisa hao wakawa na uwezo zaidi wa utunzaji wa siri za taasisi kwa kupambana na matukio ya kiusalama katika mifumo ya TEHAMA na kulinda mifumo hiyo katika taasisi wanazozifanyia kazi.
Bainika kuwa matishio mengi ya kiusalama, cyber threats, yanatokana na madhaifu ya kiusalama ya mifumo ya TEHAMA. Unakuta tuna mifumo ya TEHAMA katika taasisi mbalimbali, lakini sasa mifumo hiyo inakuwa ina udhaifu. Kwa udhaifu huo unasababisha sasa tunaweza tukapata madhara kama tusipochukua hatua.
Washiriki wa mafunzo hayo wameiomba mamlaka ya TCRA kutoa mafunzo hayo mara kwa mara kwa lengo la kukabiliana na wahalifu wanaotumia mitandao.
Yamelenga kuweza sisi kuweza kuweka mifumo yetu imara na kuweka udhibiti ili vitu vyetu viwe vinapatikana kwa wale ambao wamepewa ruhusa tu, na vile ambavyo vilikuwa ni muhimu, sensitive data, ziweze zibakia katika hali iliyokuwa ni salama.
Ufupi, training hii ni muhimu sana na matarajio yetu ni kwamba tutanufaika na training hii kwa sababu tutapata kujua cyber security threat ambazo labda zimetukabili au zitakuja kutukabili katika mifumo yetu iliyotuzunguka.
Mkufunzi kutoka TCRA ndugu Flex Shayo amesema mafunzo wanayoyatoa ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa hao katika utendaji wa kazi zao sambamba na utunzaji na udhibiti wa data katika mitandao. Nikiripoti Mgeni Ali, ZBC.